Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Sayyidina Muhammad ibn Abdillah wa alihi wa sahbihi wa man wala wa ba'du. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuletea Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam na akamfanya kuwa ni mwisho wa mitume, na akaufanya umma wake ni bora ya nyumati zote. Kuntum khaira ummatin ukhrijat linnas ta'muruna bil ma'rufi wa tanhauna 'anil munkar, mmekuwa nyinyi umma wa Muhammad sallallahu alayhi wasallam ni bora ya umma uliotolewa kwa watu, mnaamrisha mema na mnakataza mabaya. Hii ni sifa ya umma bora, umma wa Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kwa ni neema kuwa katika umma huu, na ni neema kuwa mtume wetu ni bora ya mitume wote. Kikubwa ni kuishukuru neema. Kuishukuru neema kunaanza katika kuizungumza. Atahaddathu bi ni'mati llahi shukrun wa tarkuha kufrun. Kuizungumza neema ya Mwenyezi Mungu ni kuishukuru, na kuacha kuizungumza ni kuikanusha neema hiyo. Kwa neema hii ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam tutakiwa tuishukuru, na kuishukuru kunaanza katika kuizungumza kama hivi tulivyokutana hapa. Hakika hasa ya maulidi ni kitu gani? Maulidi, hakika yake maulidi ni kumzungumza Mtume sallallahu alayhi wasallam, kutaja tarehe yake, sifa zake, kuzaliwa kwake, ndio hasa maulidi. Hakuna ila hayo. Utakuta aktharia ya kasida tunazoimba kwenye maulid ni zinazomsifu Mtume sallallahu alayhi wasallam, na tunasoma milango ya maulid. Hii milango ni tarehe, ni sera ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, ndio kikubwa kinachosoma katika Barzanji, katika Sumtu Durari, katika Manawi, katika Maulidi ya Nun, yote yanayoitwa maulidi, ile milango yake ile inayosomwa ile, basi unakuta pale ni habari tu za Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa tunaizungumza neema, ni njia ambayo tumeichagua ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutuletea Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na tukishaizungumza neema, basi kinachofuata sasa ni matendo. Itakuwa ni jambo baya sana kama tunaandaa hadhara kama hizi kila siku na tunahudhuria, tunaalikana, tukafuatana kwenye hizi hadhara, lakini halafu bado tuko mbali sana na tabia za Mtume sallallahu alayhi wasallam, bado tuko mbali sana na mafunzo ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, bado hatufuati mafunzo ya Qur'ani. Basi hata kama tutadai kwamba tunampenda Mtume sallallahu alayhi wasallam, lakini itakuwa ni madai tu, si kweli kwamba tunampenda. Ni kama vile wengine wanavyodai kwamba ni watu wa sunna, Lakini sunna wanayoijua wao ni kuacha tu ambalo Mtume hakutenda. Kisikia ni mtu wa sunna, basi maana yake ni kwamba hafanyi ila alilofanya Mtume anavyodai. Lakini si kweli kwamba hafanyi ila alilofanya Mtume, bali hafanyi ambalo Mtume hakufanya katika yale ambayo hayaendani na matakwa ya nafsi yake. Ukifuatilia sana, wengi wanaodai kuwa ni watu wa sunna, tabia zao ziko mbali sana na sunna. Kwa sababu sunna, ndugu zangu, sio matendo ya nje tu, sura ya nje, ukafuga ndevu, ukawa na suruali fupi, ukawa husomi maulidi, ikawa kila unalotaka wewe, kila jambo atakaiwe Mtume kafanya ndio ufanye. Sio hiyo tu sunna. Sunna hasa kwa hakika ni ile aliyoisema mwenyewe Mtume sallallahu alayhi wasallam, inna Allaha la yanzuru ila suwarikum wa amwalikum walakin yanzuru fi qulubikum wa a'malikum. Mwenyezi Mungu atazami sura zenu na mali zenu, lakini anatazama nyoyo zenu na matendo yenu. Hivi ndivyo ambavyo Mwenyezi Mungu anafanyaje? Anatazama. Kwa ndugu zangu, tukiangalia haswa sunna ya Mtume sallallahu alayhi wasallam ni ile pia ambayo Mwenyezi Mungu amemsifia nayo, wa innaka la ala khuluqin adhim, na hakika wewe Muhammad uko juu ya tabia tukufu. Wewe una tabia nzuri sana. Tabia nzuri Mwenyezi Mungu amezifanya kwamba ni chombo, halafu Mtume sallallahu alayhi wasallam yuko juu ya chombo hicho. Unapokuwa juu ya chombo wewe, inakuwa umevaana vizuri na chombo kile na kimekuzuia na vitu vingine mbali ya chombo kile. Kwa tunapoambiwa Mtume sallallahu alayhi wasallam yuko juu ya tabia tukufu, maana yake ni kwamba kila tabia zisizokuwa tukufu Mtume yuko mbali nazo. Sasa basi, wapenzi wa Mtume sallallahu alayhi wasallam watakiwa wawe na tabia tukufu, wawe na tabia nzuri. Na hata mwenyewe amesema kwa msemo ambao unaonyesha kabisa kwamba tabia nzuri ndiyo kila kitu katika Uislamu. Anasema, innama bu'ithtu liutammima makarima al-akhlaq, hakika si vinginevyo nimepelekwa nitimize tabia nzuri. Huu msemo akisema hakika si vinginevyo, maana yake ni kwamba alichokuja naye yeye ni hicho tu, hakuna kingine. Tena si kwamba kajafundisha tabia tu nzuri, bali asema amekuja kuzitimiza. Maanake ni kwamba amekuja kufundisha ukamilifu wa tabia. Mtume sallallahu alaihi wasallam amekuja kufundisha ukamilifu wa tabia. Sasa amekuja kufundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam ukamilifu wa tabia. Maanake anachokifundisha yeye ni tabia zilizofika juu kabisa ya ukamilifu, hakuna zaidi ya hapo. Ndio maana akasema innama bu'ithtu liutammima makarimal akhlaqi. Kwa hiyo ukijiona wewe unamdharau mwingine, ujue wewe na Mtume ni tofauti. Ukijiona wewe unapendelea kuwafanyia wengine mambo ya kuwaudhi, ujue wewe na Mtume ni tofauti. Ukijiona wewe hupendi kuishi na watu vizuri, lazima kidogo mwe mna mikorogano korogano, mnagongana gongana, wewe ujue huko katika suna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Ukijiona wewe mchoyo, je, hupo katika suna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ukijiona wewe humpendelei mtu unachojipendelea wewe, maanake Mtume sallallahu alaihi wasallam katika huko kufundisha tabia nzuri amefikia kusema wa ahibba linnasi ma tuhibbu linafsika takun mu'mina takun muslima, wapendelee watu kile unachojipendelea wewe utakuwa Muislamu kamili. Kwingine akasemaje? La yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsi, haamini mmoja wenu, hawi muumini mmoja wenu mpaka ampendelee ndugu yake kile anachojipendelea yeye. Upende ndugu yako apate kile unachopenda kupata wewe. Ukifanya hivyo basi wewe ndo utakuwa muumini hakika. Mtume huyo sallallahu alayhi wasallam. Kwa ndugu zangu, sisi wapenzi wa Mtume sallallahu alayhi wasallam tunaokusanyika kwa ajili yake, tujue kwamba hii ni wasila, hii ni njia ya kufikia kwenye kumfuata Mtume sallallahu alayhi wasallam. Sababu tunapokusanyika kama hivi ndio tunakumbushana, tunapozitaja sifa za Mtume ndio tunazikumbuka, tunapodhihirisha mapenzi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam ndio tunaweza tukazirejea nafsi zetu na kuzitazama kwamba kweli mimi nampenda Mtume. Ikifikia kwamba wewe hata swala tu huswali, lakini unasema unampenda Mtume, hapana, wewe humpendi Mtume, isipokuwa sheitani anakudanganya. La yuminu ahadukum hatta akuna ahabba ilayhi min malihi wa waladihi wanasi ajma'in, hawi muumini wa hakika mmoja wenu mpaka niwe napendwa zaidi na yeye kuliko mali yake, watoto wake na watu wote, mpaka nafsi yake mwenyewe pia. Kwa sasa sheitani akishakupa sura hiyo, alafu anakuambia wewe unaonaje unavyompenda Mtume bwana, haukosi hadhara za maulidi wewe. Sasa anakuziba usikumbuke kwamba katika mapenzi ya kumpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam na kumfuata, na kumfuata sio kudai. Ya kwanza kabisa ni swala. Swala, mtu kuwa anaswali swala tano, hili ndio jambo la kwanza kabisa. Yaani Muislamu wa hali ya chini kabisa, Muislamu wa mwisho kabisa ni yule ambaye anaswali swala tano na anafunga Ramadhani. Huyo ndio Muislamu wa hali ya chini, na akiwa na mali anatoa zaka. Kinyume cha hapo, hapo hakuna Muislamu hapo. Ndio maana hata katika zama za Sayyidina Abi Bakr radhiallahu anhu walitokea watu walioritadi. Moja katika vipimo vya Sayyidina Abi Bakr kuwajua walioritadi ilikuwa ni swala. Watu waliowatuma kule waende katika vita, alikuwa akiwaambia wasubiri ufike wakati wa swala. Wakisikia adhana basi wajue kwamba pale pana Waislamu. Lakini ikiwa hawakusikia adhana, wajue kwamba hao hawaswali na mara moja wapigwe vita mpaka warudi kwenye Uislamu. Kwa Sayyidina Abubakar alifanya hii ni ishara, ni dalili ya walioritadi katika mataifa mbalimbali. Na vile vile katika vitu alivyovifanya kwamba ni dalili ni zaka. Kila aliyezuia kutoa zaka, Sayyidina Abubakar alipigana naye. Maanake ni kwamba Muislamu lazima aswali na akiwa na mali lazima atoe zaka.
Lakini ikiwa ni Muislamu haswali, hatoi zaka, huyo Uislamu yake una mushkili. Kwa Muislamu wa hali ya chini ni anayeswali kila siku swala tano, na ikifika Ramadhani anafunga, na kama ana mali labda anafanya biashara iliyofikia kiwango cha zaka anatoa zaka. Kama ni mkulima amevuna magunia ya kutosha ya mchele, ya mahindi, anatoa zaka. Au ni mkulima kauza viazi vyake huko na makabichi kapata pesa za kutosha, anatoa zaka. Ramadhani ikisha anatoa zakatul fitri. Na zakatul fitri hii sio ya matajiri, hii ni ya Waislamu wote. Leo hii kama kuna Muislamu ambaye hana wajibu wa kutoa zakatul fitri, basi ni wachache sana, lakini asilimia kubwa 90 na ya Waislamu wanawajibikiwa kutoa zakatul fitri. Hapa sio darasani pa kuanza kueleza zakatul fitri nini, huyo anayetakiwa aweje, lakini kifupi tu tuzingatie kwamba Waislamu karibia sote, kama kuna ambao hawastahili kutoa zakatul fitri, basi labda katika asilimia labda 1%, lakini asilimia 99 zote zilizobaki wanawajibikiwa kutoa zakatul fitri. Kiwango chake ni kipi? Ni nini? Walimu wapo hawa, na wengi wetu tunafahamu kwa sababu yanaelezwa sana masala ya zakatul fitri. Kwa na hiyo pia ni katika Uislamu, kwa sababu zaka ni katika nguzo za Uislamu, na zaka ni mbili, zakatul mali na zakatul fitri. Kwa ndugu zangu, kuyafanyia kazi maneno haya ni kwamba mpaka hapa tulipofika hatujaswali la asri, tusiendelee sana, ili tuswali la asri hapa hapa uwanjani. Tukishaswali tukimaliza, basi inshallah tutatawanyika. Tumeelewana jamani? Nafikiri wengi wanaudhu hapa kama sio wote. Basi tutaswali hapa hapa. Hayo ndio katika mambo ambayo hasa sisi wapenzi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam tuyajue kwamba ili uwe mpenzi wa hakika wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, basi fuatia fuatia mambo yake yale aliyokuja nayo na aliyoyafundisha. Tusi tukaona kwamba kumpenda Mtume ni kufanya tu haya maulidi, tukasoma kasida, tukasoma milango, tukimaliza ndo mapenzi tumeshayakamilisha ya Mtume. Hapana. Kama vile ambavyo na wengine nao wanaona kumpenda Mtume, kuhuisha suna za Mtume ni kutosoma maulidi na khitma, vitu ambavyo ukiangalia sana wanavyovikataa sana ni vile ambavyo vina utoaji wa hela. Maulidi yana gharama, eh? Bidaa. Je, khitma? Bidaa. Talakini wale wanaosoma talakini wapewa hela wale, bidaa. Sababu sasa mwalimu atakuja soma talakini utampa hela tena, bidaa. Kwa mara nyingi ukiangalia ni yale mambo ambayo yana mshiko. Ndio maana katika vita kubwa sana ya hizo bid'a, vita kubwa sana ni maulidi na khitma. Sasa hii maulidi kama kuna ulaji, si ndio tunavyoambiwa bwana, atimu taama, walisheni watu chakula. Yaani leo ingelikuwa sisi twaitana tu kwamba jamani, natoa mwaliko mje Mlesa tule. Bwana wewe mudiri toka Tanga huko choma mafuta uje tule, alafu tukija tunakula tunaondoka. Hiyo hiyo ilikuwa yatosha, bila kumswalia Mtume wala nini. Sababu tukila maulidini bidaa, lakini kukiwa na kongamano watu wanakula. Na ile kongamano si Mtume alilifanya wapi?
So, kuna kongamano kubwa la sunna. Kongamano la sunna mtu kafanya wapi? Nchi gani? Mtume kafanya wapi kongamano? Maka, Madina. Yote ni mambo hakufanya Mtume. Jamani, mashindano ya Qur'ani sasa, uwanja si wa Mkapa na kwingine si wapi, kila kona siku hizi na mashindano ya Qur'ani. Kafanya Mtume? Hii sio bid'a. Eti jamani, hiyo sio bid'a hiyo. Hapo hapakuongezwa katika dini, lakini hapo kwenye maulidi tumeongeza sijui nguzo ya ngapi ya dini. Eti nyinyi nauliza, maulidi nguzo ya ngapi ya Uislamu? Manyi mmeongeza nguzo nyinyi, al-yawma akmaltu lakum dinakum, alafu nyinyi mmeongeza maulidi nguzo ya ngapi? Kila mtu afanye lake tu analoona lafaa basi. Wewe fanya mkongamano, itisha mashindano ya Qur'ani, andaa zawadi kubwa kubwa, na sisi acha tufanye maulidi. Na siku moja moja pia tufanya hayo mashindano ya Qur'ani na sisi, kwa sababu sisi kwetu sio bidaa. Kwetu sisi sio asilofanya Mtume ni bidaa. Na huko nyuma ilikuwa hakuna mashindano ya Qur'ani, sio? Wanasema tumewaiga. Sisi hatuoni shida kuiga jambo zuri. Kuiga zuri twaiga. Hata kwa asiyekuwa Muislamu twaiga, tukiona hili ni zuri linafaa basi. Ndio maana tumeiga mawahabi katika tahfidhul Qur'ani na mashindano ya Qur'ani. Hata kule kwetu pia yapo, mwaka wa pili sasa. Pale Shamsulmaarif yapo mashindano ya Qur'ani. Tena mnakaribishwa watu wote wa matawi, mtapata taarifa inshallah. Bida. Sasa sisi maulidi, mashindano ya Qur'ani, sijui na nini, vyote twende. Na siku pia tukiona ilo kongamano pia lina faida, pia tutalifanya. Na pilau italiwa kwenye kongamano kama inavyoliwa huko. Tabu watapata wao tu. Watapata wao ambao wamejiwekea wigo. Wanaweka wigo alafu pale kisirisiri wanauzunguka ule ugo. Sasa basi Mwenyezi Mungu atupe kheri, atujalie kuwa ni katika wenye kusikia maneno na kuyatenda yenye kutakiwa kutendwa na kuyawacha yenye kutakiwa kuachwa. Wal kamalu lillah wa billahi tawfiq. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.